Kwa jina naitwa Dr. Boniface Mruma, namwakilisha mganga mkuu manispaa ya Temeke. Kwanza awali ya yote namshukuru Mungu kwa event ya leo ambayo ni taasisi ya madaktari wanaojihusisha na wagonjwa wa sickle cell. Lengo kubwa la event hii kama tunavyojua ni kuchangia damu, kuhamasisha uchangiaji damu, lakini pia ni kuhamasisha, kuelimisha jamii kuhusiana na ugonjwa huu wa sickle cell. Tunatambua kwamba wagonjwa wa sickle cell wapo kwenye jamii yetu na pia ni wahitaji wakubwa wa damu. Na kutokana na hivyo jamii lazima ijue au wagonjwa wanatokeaje na pia namna ya kujikinga na ugonjwa huu. Kwa kifupi, sickle cell ni ugonjwa ambao unarithiwa kutoka kwa wazazi wote wawili, manake mama na baba wakitoa vinasaba vinaweza vikasababisha sickle cell. Kwa hiyo ni kuelimisha jamii kwamba kabla ya kuoana watu wapimane, wajue kama hana na huyu anavyo, chansi kubwa mtoto atatoka hana. Lakini kama wote wanavyo vinasaba, kuna probability pia ya kuja kuzaa mtoto ambaye ana sickle cell. Lakini dhima ya pili ni uchangiaji damu. Tunajua kwamba takwimu za WHO zinasema ili muwe salama kwenye community yoyote au kwenye umma wowote, lazima 1% ya population iwe inachangia damu. Yaani maana yake kama tuna watu milioni 60 Tanzania, watu 60,000 wanatakiwa wachangie damu kwa mwaka husika. Kwa hiyo kama ilivyo kwa nchi kuna target zake, lakini kwenye halmashauri yetu pia manispaa kuna target zake. Kwa hiyo kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke, ofisi ya mganga mkuu imepewa target ya kukusanya chupa 444 kwa mwezi mmoja. Ukiangalia sio idadi ndogo ya chupa, na kwa mwaka ni chupa 5328 zinatakiwa zikusanywe. Tukiangalia katika kila mwezi huwa tunaishia njiani, hatufiki kwenye ile target. Katika chupa 444 huwa tunaishia kwenye chupa takriban 300, 320. Kwa hiyo tuko nyuma. Kwa hiyo tukipata wadau kama hawa, jogging clubs zimeunganika na ndugu zetu ambao ni mashujaa wa sickle cell pamoja na madaktari hao wanaohudumia watu wa sickle cell, tunapata faraja kubwa kwa sababu damu inayopatikana hapa inakuwaga ni damu ambayo ni nzuri, inakuwa magonjwa sio mengi kama ile ambayo tunawahamasisha ndugu baada ya mgonjwa kupewa damu waende wakachangie damu. Zile zinakuwaga nyingi, 10% tunaenda tunazimwaga, zinakuwa zina magonjwa mbalimbali, lakini hizi za mabonanza zinakuwaga ni salama sana.
Yote namshukuru Mungu kufika katika viwanja hivi vya Zakhem, lakini nikizungumza kama balozi wa sickle cell. Kesho ndio kilele au tarehe ya sickle cell duniani. Kilichofanyika hapa si kitu kidogo, si kwa wagonjwa wa sickle cell pekee. Damu inahitajika. Ukitaka kuzungumza na jopo la madaktari watakwambia damu inahitajika kwa kiasi gani. Ukiacha ajali za kila siku zinazotokea, lakini wenye uhitaji wa damu ni wengi, ila tupo kwa ajili ya watu wa sickle cell. Muomba ngoma lazima avutie kwake. Sasa mimi nikiwa kama balozi lazima nivute kwangu, nikiwa nazungumza kama balozi wa sickle cell na hemophilia. Lakini uchangiaji wa damu na kitu kilichofanyika hapa ni vitu ambavyo viwe rafiki kwenye akili za watu, lakini viwe rafiki kwenye mazingira yao pia, kwa sababu kuelekea Juni, manake zikianza hizi ratiba kila baada ya siku tatu, kila baada ya wiki, kila baada ya nini, itakuwa nzuri sana, kwa sababu unatengeneza akili za watu ziweze zinapokea kwamba hichi kitu ni kitu cha kawaida, kwamba sisi lazima tuweze kuwasaidia wenzetu wahitaji. Lakini wanufaika wa hivi vitu pia wanakuwa wanafarijika kuona kwamba hatujawaacha, tuko nao sambamba, tuko nao kwa ajili ya matatizo yao. Urafiki, ujamaa, udugu haupo tu kwenye baadhi ya vitu, hata kwenye matatizo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, lakini pia nitoe wito kwa jamii, kwa wadau, vitu vya namna hivi viwe vinafanyika mara kwa mara, ili akili za binadamu ziweze kuona kwamba kila binadamu ana wajibu wa kuweza kumsaidia mtu, sio yeye kupokea msaada peke yake.
Kwa majina inaitwa Rahma Chanzi, ni mwakilishi kutoka Sickle Cell Program MUHAS. Ni moja kati ya waratibu wa zoezi hili la uchangiaji damu, ikiwa ni moja ya shughuli za kuadhimisha siku ya Sickle Cell duniani ambayo ni Juni 19. Leo tumefanya shughuli hii hapa Mbagala Zakhem tarehe 18.
Ili kuhamasisha jamii yetu kuhusu sickle cell, watu kutambua sickle cell ni nini, kutoa elimu kwa jamii yetu, pia kuwapa nafasi ya kuchangia damu kwa ajili ya wagonjwa wa sickle cell pamoja na wagonjwa wengine au wahitaji wa damu. Shughuli hii ya leo tuna uhakika kwamba itakuwa ina sehemu kubwa sana ya kuelimisha jamii. Mpaka sasa tumeona mwitikio mkubwa sana wa jamii. Tumepata washiriki kwenye upande wa kuchangia damu. Mpaka sasa watu wanaendelea kujitokeza kuchangia damu pamoja na kupima magonjwa, vipimo tofauti vya afya kama sickle cell, HIV, kisukari pamoja na pressure. Pia tumeona mwitikio kwa upande wa uelewa, sehemu kubwa imeanza kuelewa kuhusu sickle cell ni nini tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Kwa hiyo tunashukuru. Shughuli hii imekuwa sehemu kubwa sana ya kuhamasisha jamii kuhusu habari za afya. Matarajio yetu kwa siku ya leo ni kukusanya units 150 mpaka 200 na tumeanza kuona mwanga kwamba inawezekana tukapata. Tunaendelea kuhamasisha watu walioko karibu na hata walioko mbali kujongea viwanja hivi vya Zakhem ili tufikie lengo. Damu ni ya thamani sana, tunaihitaji kwa wagonjwa, kwa wahitaji wengine na pia hasa kwa wagonjwa wa sickle cell, maana wana uhitaji mwingi wa damu na maisha yao kwa sehemu kubwa wanahitaji damu iliyo salama. Kikubwa naomba kutoa rai kwa jamii, kwa watu wanaozunguka Zakhem na maeneo ya karibu kujitokeza kuja kuchangia damu. Tuko na timu ambayo inafanya kazi kwa ukubwa, ina uwezo wa kuhudumia watu wengi. Kwa hiyo nahamasisha jamii na watu ambao wanazunguka eneo hili waje kuchangia damu. Damu ni nyekundu lakini ni dhahabu wakati wa kutoa huduma ama kusave maisha ya mtu. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Abubakar Saidi. Lengo la kuchangia damu ni kuokoa vifo na nini kwa watoto, na pia ni jambo zuri sana kuchangia damu kwa sababu kwa nchi yetu kuna matatizo ya kuchangia damu kwa wingi sana. Kwa hiyo ni muhimu kuchangia damu, na nawasihi wenzangu wote tuchangie damu kwa afya nzuri na kwa ajili ya kusaidia watu.
Jina naitwa Abubakari Juma Kilaza. 2023 tunaishukuru Sickle Cell Charity kushirikiana na Born and Blood Foundation kuandaa siku ya Sickle Cell hapa Mbagala Zakhem. Na vile vile nawahamasisha watu waje kupima vinasaba, hususan vijana wadogo, watoto wadogo. Kama mimi ni msanii vile vile nawahamasisha wasanii wenzangu na watu wengi, nawahamasisha kwamba waje kupima vinasaba ili tuvunje hii tatizo la sickle cell Tanzania hususan. Lakini kesho tarehe 19 itafanyika pale Dodoma. Kwa hiyo naasa watu vijana wajumuike pale Dodoma waende katika siku ya sickle cell, kwa sababu sickle cell kama tunavyojua ni ugonjwa hatari sana. Sisi tuliokuwa tunao ndo tunajua, na ndio maana tunawahamasisha vijana wengi wapime ili waondokane na hivyo vinasaba. Nashukuru sana.